Kuimba pamoja nawe katika damu ya Yesu, maana damu ya Yesu yasafisha, yakomboa na yatuweka huru na kutufanya washindi. Ninakualika tu katika maabudu haya, tuimbe pamoja. Haleluya! Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Tuimbe damu, oh, sema damu, oh, sema damu ya Yesu. Mama yangu, damu ya Yesu yasafisha, damu ya Yesu yakomboa, usafisha kabisa. Oh, damu ya Yesu yaondoa laana, yakomboa wanyonge. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Tuimbe wote, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Sema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, nguvu na uwezo. Yesu, oh, damu ya Yesu. Haleluya. Usafisha. Oh, damu ya mwana-kondoo wa Mungu ni damu ya thamani, yaokoa maisha waliofungwa, wasafishwa kwa damu, wawekwa huru kabisa. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mama yangu, damu ya Yesu inaweza. Na dada yangu, damu ya Yesu inaweza. Damu ya thamani, damu yenye ukombozi ya Yesu yasafisha kabisa. Oh, damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu ya Yesu husafisha kabisa. Sema damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, damu ya Bwana Yesu yasafisha, yatuondoa katika magonjwa, yatuondoa katika vifungo. Tuimbe tu pamoja, damu ya Yesu. Mama yangu, fungua moyo wako, usiweke moyo wako kuwa mgumu. Pea Bwana Yesu maisha yako, maisha yako yakakubaliwe na Bwana. Haijalishi watesi ni wangapi, haijalishi wanaokupiga vita ni wangapi. Nataka nikutie moyo jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba kuna ufunguzi, ya kwamba kuna kuwekwa huru. Fungua moyo wako, usifanye kuwa mgumu. Mpe Bwana Yesu maisha yako. Damu ya Yesu Kristo. Oh, damu ya Yesu ni damu ya thamani, ni damu yenye mamlaka. Tunapoita damu tunapata kombolewa, yasafisha kabisa. Imba Ndoa Bwana ni Mungu aishi, Mungu mwenye mamlaka. Yeye peke yake ndiyo njia ya uzima. Mupatie maisha yako mama yangu, patie maisha yako ndugu yangu, patie maisha yako dada yangu. Usisahau kumwambia Bwana, niko mahali hapa, nikumbuke Yesu. Mwambie tu Bwana, nikumbuke. Tunapoenda ndani kabisa kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kumsifu Bwana, kwa ajili ya kusema damu ya Yesu tukomboe, kwa ajili ya kumuita Yesu akashuke akaweze kusema nasi. Mwambie tu Bwana, damu yako inaweza kunisafisha na kuniweka huru. Sema damu we, sema damu we, damu ya Yesu we, oh damu, damu yenye thamani, oh damu yenye kufungua njia mahali waganga na wachawi palikuwa wamefunga. Tunapoenda ndani kabisa kwa ajili ya maabudu, tunaomba tu ya kwamba ungana pamoja nami jioni utakaponisikiliza, au asubuhi au mchana, sehemu popote utakaponipokea nikiabudu, abudu pamoja nami. Mungu anafungua njia zako, maana kuna nguvu, kuna nguvu ya ajabu, kuna nguvu katika damu, nguvu ya kutuweka huru, nguvu iliyofungua Paulo na Sila gerezani, nguvu iliyomtoa Lazaro kaburini, ndiyo nguvu tunaimba siku ya leo. Nguvu hii ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ambayo itakuondoa katika matatizo, ni nguvu ambayo itakugawanyisha pamoja na damu za ukoo, ni nguvu ambayo itakutenganisha na wale marafiki wabaya, ni nguvu ambayo itakuweka sawa. Usisahau kumuita Bwana, mwambie tu nguvu, nguvu zako zinijae katika jina la Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu mama yangu. Oh, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Sema damuni mwa Yesu, abudu pamoja nami. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu, kuna nguvu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu dada yangu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu ya ajabu, kuna uwezo, uwezo, uwezo ajabu damuni mwa Yesu. Bwana Mungu wangu, kuna uwezo, uwezo, uwezo ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna uwezo, nguvu hii inaenda kukuinua wewe, nguvu hii inaenda kukufanya mshindi, nguvu hii inaenda kukuinua, inaenda kukutoa katika utukufu moja na kukuweka katika utukufu mwingine. Amini tu jioni ya leo, amini tu mama yangu, nguvu za Yesu ni za ajabu. Kuna mamlaka, mamlaka, mamlaka ya ajabu mama yangu, mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Mamlaka hii ipite mpaka nafsini mwako. Mamlaka hii ikafanye connection. Mamlaka hii ikafungue anga zako. Connect nami jioni.
Pamoja tu naye. Mwambie Bwana, nguvu zako ndizo zinaweza kutosha maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. We humble ourselves, Lord, unto you this afternoon, Lord, to worship you by saying, Lord, you have power to raise us up in Jesus' name. Oh Bwana, kuna nguvu zako mahali hapa. Ninasikia mamlaka yako Bwana ikiwa imeshuka. Ninasikia mamlaka ya Bwana. Enda tu pamoja nami. Connect katika maabudu hii nawe utakuwa huru. Connect pamoja nami nawe uone ushindi wa Bwana, nawe uone mamlaka ya Bwana katika jina lake. Kuna watu wamefunguliwa. Weka moyo wako mbele za Bwana. Fungua moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mama yangu, fungua moyo wako. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya Yesu. Kuna nguvu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna uwezo, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Tasa wanafunguliwa, wanapata watoto, wanamshangilia Yesu. Omba pamoja nami, connect pamoja nami katika anga, nawe ukapokea ushindi. Usisahau kufumbua kinywa chako kwa ajili ya kumwambia Mungu. Mungu amekupa pumzi na uwezo wa ajabu. Anasema, nimewapeni mamlaka, nimepeni ninyi uwezo kwa ajili ya kuposesa, kwa ajili ya kufungua maisha, kwa ajili ya kutenda kazi. Mwambie tu Bwana, nguvu hizi ziandamane pamoja nami. Umesema ya kwamba Yesu, yale yote ulifanya tunaweza kuyafanya zaidi ya hayo. Kuna nguvu na uwezo katika jina la Yesu, nguvu ya ajabu. Kuna nguvu msalabani mwa Yesu. Kuna uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu damuni mwa Yesu Bwana. Kuna uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna uwezo, kuna uwezo, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna uwezo, kuna nguvu, nguvu ya ajabu msalaba. Oh. Ninataka tuombe pamoja nao. Ninataka tuinue sauti yako. Ninataka ukafumbue kinywa chako kwa yale yote yamekusumbua, kwa yale yote yamekufanya wewe kuwa chini. Ninataka tu umwambie Mungu ya kwamba niko hapa Bwana, ya kwamba niko hapa Yesu. Mwambie Bwana, niko hapa. Bwana anaenda kukushughulikia. Pengine umekuwa na uzito ndani ya moyo wako, pengine umekuwa unalia kwa sababu ya mume wako, pengine umekuwa unalia kwa sababu ya mke wako. Jioni ya leo mwambie Bwana ya kwamba niko hapa, nikumbuke. Mungu hakukupa uhai kwa ajili ya kunung'unika. Mungu hakukupa uhai kwa ajili ya kulia. Mungu alikupa uhai kwa ajili ya kufurahia, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kusema pamoja naye wakati wa shida. Ametuahidi ya kwamba atatushika mkono endapo tutakuwa hatuwezi. Ametuahidi ya kwamba atatuvusha hatua baada ya hatua. Pengine umekuwa unaomba kusonga katika hatua nyingine. Mwambie tu Bwana, omba pamoja nami, usikome. Mwambie Bwana, haleluya. Mwambie tu Bwana, usichoke baba yangu, usichoke ndugu yangu. Haleluya, shalom in Jesus name. Tunasema tu ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye mamlaka. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi sehemu ulipo, Bwana Na wewe Bwana anakutendea maajabu. Mama yangu, karibia mbele za Bwana, karibia tunaye atakutendea. Haleluya.